Vijana litaanza kesho tarehe 19 hadi tarehe 25 mwezi wa 11, na mtumishi wa Mungu Mchungaji Edward Ngai kutoka kule Ushirombo atakuwepo hapa kwa ajili ya kuhudumu katika juma la vijana. Bwana asifiwe vijana. Ratiba itaanza saa 9:30. Kwa hiyo kesho saa 9:30. Saa 9:30 ni kuanza ibada. Niwaombe saa 9 kamili tuwe tumefika maeneo haya, useti vyombo na nini kila kitu, ili ratiba iweze kuanza kama ilivyopangwa. Tangazo la pili linahusu juma la watoto. Juma la watoto litaanza tarehe 10 hadi tarehe 16 mwezi wa 12 mwaka huu 2018. Tarehe 10 hadi tarehe 16 mwezi wa 12 tutaanza juma la watoto. Na kama ambavyo nitangaza Jumatano, mwaka huu tutakuwa na wahudumu watumishi wa Mungu katika kanisa letu hapa hapa Shalom Temple, watahudumu katika juma la watoto wetu. Na wahudumu ni hao wafuatao. Wa kwanza ni Theodore John, mhudumu wa pili ni Grayson Ruben, wa tatu ni Mzee Amon Kahange, na wa nne ni mchungaji wetu atahudumu katika juma la watoto. Tuendelee kuliombea, tuendelee kuombea likawe juma la baraka kwa namna ya pekee sana. Na niwaombe sasa wazazi wote, wazazi tusalimiane juu. Unaitwa mzazi. Baada ya ibada mtabaki, tutakuwa na maelekezo muhimu sana kwa ajili ya juma la watoto. Kwa hiyo nikuombe mzazi usiondoke kabisa, jambo hili na kuhusu. Siku ya washirika wapya itakuwa tarehe 30 mwezi wa 12 mwaka wa 2018, na wanaohusika hapa ni wale wote ambao wameokoka na kubatizwa katika mwaka huu 2018 kuanzia Januari mpaka Disemba. Kwa hiyo tuendelee kuikumbuka siku hiyo, na niombe wale wote ambao mnahusika na tangazo hili, baada ya ibada mtateremka kule chini madarasani, tutakuwa na maelekezo kwa ufupi kwa habari ya siku yenu. Bwana asifiwe sana. Na mzee wa zamu kuanzia kesho ni Mzee Emmanuel Steven. Mungu awabariki sana. Karibu mchungaji. Makofi mengi kwa Bwana Yesu anapofika mtumishi wa Mungu.
Wetu niwakaribishe sana, mjisikie amani nyumbani mwa Bwana hapa Shalom Temple. Wale wanaopenda wageni, hebu wampe Yesu makofi mazuri sana. Amen. Wiki iliyopita mama mchungaji hakuwepo, alikuwa Antiokia kwa huduma na leo amerudi. Naomba usimame tafadhali, wapungie mikono watu wa Shalom Temple. Na pale FPCT Nzega mjini pale Samora. Na hata hivyo nitakuwa na kikao kifupi Nkinga asubuhi, baadaye nitarudi hapo. Itakuwa ni semina ya kanisa zima jioni kuanzia saa 9, lakini asubuhi ni semina ya wamama. Kwa hiyo nitaambatana na mke wangu, atakuwa akihudumu asubuhi kwa wamama na mimi nitakuwa nikihudumia kanisa jioni. Tuombee kwenye safari hiyo, Mungu akapate kujitukuza. Amen. Na taambatana pia na katibu, tutaenda naye kwa sababu kuna kipimo kimoja aende akacheki pale Nkinga kuona maendeleo yake yamefika wapi na nini madaktari wanashauri cha kuendelea nacho, lakini ame recover, ila tunafikiri ni vizuri kufanya check up. Amen. Amen. Na waimbaji baadhi wa Shalom Vine wako tawi jipya la Betheli kujaribu kuwatia moyo watu wa kule. Jumapili pia tumewatuma huko, kwa hiyo muombee. Kazi imeanza. Jumapili iliyopita tumefungua tawi rasmi pale na kulikuwa na takriban watu 15, 16 tayari watu wazima wa kuanza nao kazi. Hallelujah. Endelea kuombea kazi hiyo, lakini pia endelea kuombea kazi ambazo tunafikiri mwaka kesho pia tutafungua. Tayari tuna watu wamefika watatu mpaka sasa hivi ambao wanasikia ndani yao taka kumtumikia Bwana kwa huduma ya uchungaji, na wote hao Baraza litakaa kupitia na kupanga utaratibu namna gani ifanyike na kazi ziweze kufunguliwa kwenye maeneo mbalimbali ya mji wetu wa hapa Kahama. Amen. Wale wanaounga mkono hiyo, hebu waseme amina iliyoshiba. Vijana oye, juma lenu linaanza kesho. Pastor Ngai atakuwako hapa, kama sio leo jioni basi kesho asubuhi ataingia. Tafadhali usikose kufika kwenye juma la vijana ili kwamba mwende mkutane na huyu Mungu aliye mwaminifu sana. Amen. Mama sasa na wababa wiki hii, kwa sababu kutakuwa na juma la vijana, na nyie hamwezi kuacha kwenda vituoni, mtaenda vituoni wa mama na wababa, na hitaji la kuombea, mtaombea mahitaji binafsi kule vituoni, mtapewa kulingana na mahitaji ambayo mtakuwa nayo pale kituoni. Amen. Yeah. Na Mungu wa mbinguni atawabariki sana. Idara yetu ya media imetoa vipeperushi vidogo hivi hapa, mtagawiwa. Hebu niombe shemasi mmoja afike madhabahuni hapa achukue. Kuna vingine? Wapi wahudumu tafadhali vigawiwe kwa haraka. Ni vipeperushi ambavyo vimeandika hapo anwani zetu za peji, akaunti zetu kwenye mitandao ya kijamii. Zipo za kanisa na zipo za mchungaji kiongozi. Tunapatikana YouTube kwa Shalom Temple. Type Shalom Temple tunatokea hapo. Unaona mafundisho na mambo yanayoendelea hapa. Facebook pia tunapatikana kwa jina la FPCT Shalom Temple. Utapewa hiyo, uitunze. Hata kama hautumii smartphone itunze. Baada ya kuipokea hiyo ni unabii kwamba sasa vitu vinakuja. Tunapatikana pia Instagram kwa FPCT Shalom Temple. Tunapatikana pia Twitter FPCT Shalom Temple 4. Lakini pia tunapatikana kwenye website www.shalomtemplelive.org na ile ya mchungaji Facebook ni Sixbert Kuzenza, Instagram Pastor 6. Ya Twitter bado haijaingia hapo, itaingia baadaye. Kwa hiyo wale wote ambao mnaingia kwenye mitandao ya kijamii, una access ya smartphone, tafadhali tembelea page zetu, like, share, weka comment zako pale ili akaunti zetu ziwe hai. Tunahitaji followers wengi, subscribe. Amen. Ya ukiona pale kuna subscribe, nilicheka mwanamuziki mmoja wa Bongo Flava. Of course nimefungua mtandao wa kijamii, kuna unaweza uka subscribe, unaweza ukasubscribe hapo na ukatufollow. Safi sana. Na imetangaza kanisa letu na inamuinua Mungu ndani na nje ya nchi. Watu wanapiga simu kushukuru kile ambacho kinaendelea hapa FPCT Shalom Temple. Shalom oye! Shalom safi. Yesu juu. Amen.